Mambo vipi? Karibu Telebongo, na katika video hii tunaitazama filamu ya kusisimua Maharaja. Siku ya leo kuna vinyozi wawili wanaofurahi sana na kuimba ndani ya saluni, lakini tunayemfuatilia sisi ni huyu kinyozi wa tatu ambaye anaitwa Maharaja. Kwa sasa anaonekana kuwa na uso wenye wasiwasi, ni kwa sababu ana jambo fulani hivi ambalo mimi na wewe hatulijui. Maharaja ni mchapakazi na mnyenyekevu, na maisha yake yote amewekeza kwa mke wake na binti yao mdogo aitwaye Joti. Siku inayofuata tunamwona Maharaja anajaribu kuchagua mdoli mzuri wa kununua kwenye duka ambalo linatazamana na nyumba waliopo mke wake na Joti. Kwa bahati mbaya, wakati Maharaja analipia mdoli, maisha yake yote yanabadilika. Hii ni baada ya gari la mizigo lenye kasi kubwa kupoteza mwelekeo na kugonga nyumba ambayo familia yake ilikuwepo. Hakika hili linamuumiza sana Maharaja. Baada ya miaka 15, Joti tayari amekuwa mkubwa na anaishi maisha ya amani na baba yake ambaye sasa anamiliki saluni yake mwenyewe na ina jina la Joti kwenye bango. Lakini nyumbani kwao kuna mwanafamilia watatu, debe la takataka la chuma. Hii ni kwa kuwa siku ya ajali hili debe chakavu lilianguka na kumfunika Joti, hivyo lilimwokoa kwenye ajali wakati mama yake alifariki pale pale. Maharaja na Joti wameliita debe hili Lakshmi na wanalichukulia kama binadamu. Pia wanaliheshimu na kulisujudia mara kwa mara. Joti ni mwanafunzi wa darasa la 10. Anapenda sana michezo zaidi kuliko masomo na mara nyingi huadhibiwa shuleni kwa sababu ya kuwa na wastani wa chini sana katika masomo. Hata hivyo, mwalimu wake wa michezo Bi Asifa daima anamuunga mkono Joti. Siku moja mchana, mkuu wa shule anamwita Maharaja kwa dharura ofisini kwake. Hii ni kwa sababu Joti ameshutumiwa kwa kuchanganya pombe kwenye kinywaji wakati wa sherehe ya shule. Wanafunzi kadhaa wanadai walimuona akifanya hivyo. Mkuu wa shule ambaye ni tajiri na mwenye kiburi anamkaripia Joti mbele ya baba yake. Bi Asifa anaingia kati na kumuonesha mkuu wa shule video ya tukio hilo. Kumbe ni mvulana wa darasa la juu ndiye aliyefanya hilo jambo. Mkuu wa shule anamzaba kibao huyo mvulana, lakini pia anaendelea kumkemea Joti bila ya sababu. Maharaja anashindwa kuvumilia hili, hivyo anamwomba mkuu wa shule amwombe msamaha Joti mara moja. Mkuu wa shule awali anakataa kufanya hivyo na kuwaita walinzi kumtoa Maharaja kwa nguvu, kwa sababu Maharaja amesema hatoki hadi mkuu wa shule amwombe msamaha mtoto wake. Kivumbi ni kwamba walinzi wengi wanakuja pale, lakini wanashindwa kumtoa Maharaja ofisini. Hapa ndio mkuu wa shule anaamini kweli Maharaja hawezi kuondoka bila ya yeye kumwomba msamaha Joti, hivyo analazimika kumwomba msamaha Joti japo kishingo upande. Baada ya siku chache, Joti analazimika kwenda nje ya mji kidogo kwa muda wa wiki moja kwa ajili ya kambi ya michezo. Anamkumbusha baba yake ajitunze vizuri na kumwosha Lakshmi mara kwa mara. Anaondoka pamoja na Bi Asifa na marafiki zake wengine. Maharaja anabaki mpweke sana. Baada ya wiki kupita, Maharaja anafunga saloni yake saa 4 usiku na kurudi nyumbani akiwa amechelewa kuliko kawaida. Usiku huo unabadilika ghafla, kwani baada ya muda tunamwona nyoka akiingia nyumbani kwa Maharaja kwa kupitia dirisha ambalo lilikuwa wazi, na anapopita sebuleni kunaonekana kuna kizaazaa kimetokea. Nyumba yote imevurugika, huku Maharaja akiwa amelala sakafuni, fahamu hana. Maharaja anapata fahamu baada ya nyoka kupita shingoni mwake na kuangusha chupa iliyo karibu na kichwa chake. Upande mwingine wa mji, mfanyabiashara tajiri anaitwa Kalayan amekasirika na kuvamia karakana moja hivi ya mtaani. Analalamika kuwa aliacha gari lake kwa ajili ya matengenezo siku chache zilizopita, lakini akasahau miwani yake ya bei ghali sana juu ya dashboard, na gari lake liliporudishwa miwani yake haikuwepo. Meneja wa karakana anakana kuchukua miwani hiyo, jambo ambalo linamkasirisha sana mfanyabiashara huyu kiasi cha kwamba akaanza kumpiga vibaya sana huyu meneja hadi kutishia kuchoma karakana nzima. Wakati huo huo, fundi anaitwa Dhana anawasili kwenye hii karakana. Hapa meneja anakumbuka kwamba Dhana ndiye aliyepeleka gari la mfanyabiashara huyo. Anamuuliza kuhusu miwani, lakini kabla Dhana hajazungumza chochote, Kalayan anaanza kumpiga pia. Anamtupa Dhana sakafuni na kudai miwani yake irudishwe kesho yake.
Kisha anaondoka kwa hasira. Jioni inapofika, Kalaiyan akiwa baa na marafiki zake, ghafla anamwona Dhana akiwa na miwani yake mkononi. Kwa jeuri anaivunja mbele ya macho yake. Mfanyabiashara huyu kwa hasira ananyanyuka na kumfuata Dhana kwa ajili ya kumpiga, lakini safari hii Dhana anapambana naye na kumpa kipigo kikali bwana Kalaiyan, na yeyote anayethubutu kuingilia huo ugomvi naye anapata kichapo. Maharaja kwa sasa yuko kituo cha polisi akiwa amejeruhiwa na kuchoka. Anatembea kwa uchungu hadi kwa afisa wa polisi na kudai kuandikisha ripoti. Afisa anamuuliza anataka kufungua malalamiko gani, na Maharaja anaanza kusimulia matukio ya usiku uliopita. Stori yake ni kwamba baada ya kufunga duka lake karibu usiku wa saa 4 alirudi nyumbani kwake. Alienda moja kwa moja chumbani kubadilisha nguo. Hapo ndipo wanaume wawili waliovaa barakoa walimvamia kwa nyuma kisha kuanza kumpiga. Maharaja anaongeza kuwa mtu wa tatu ambaye lazima alikuwa amejificha sebuleni alimzima kwa kumpiga na nondo kichwani. Baada ya yeye kupoteza fahamu, wavamizi hao waliiba Lakshmi yake na kukimbia. Afisa wa polisi anakuwa na wasiwasi na hiyo stori hadi Maharaja anapomwonyesha picha yake na mwanaye na kumwambia kwamba Lakshmi ndiye aliye katikati, yani debe la takataka. Hii inamkasirisha sana huyu polisi kiasi cha kumfukuza Maharaja pale kituoni. Maharaja anasisitiza kwamba haondoki hadi ampate Lakshmi wake. Afisa wa polisi anakosa uvumilivu na kuamuru askari wake wamtoe Maharaja pale kituoni, maana anamuona ni kama anawenda wazimu hivi. Lakini kama ilivyokuwa kwa mkuu wa shule, wale askari wanashindwa kumtoa Maharaja nje. Mwisho wa siku wanaishia kusababisha fujo na uharibifu mkubwa ofisini. Na kutoka kwenye paa lililoangushwa na Maharaja tunamwona nyoka kama yule aliyekuwepo nyumbani kwake. Askari wote wanakimbia nje, lakini Maharaja anatoka akiwa amemshika nyoka mkononi. Baada ya muda, inspekta wa polisi mla rushwa na mchafu ambaye anaitwa Varadharajan anawasili kituoni na kuona kuna vurugu imetokea. Anawaamuru askari wote warudi kazini na kumchukua Maharaja hadi ofisini kwake. Inspekta Varadharajan anamwomba Maharaja aelezee malalamiko yake, kisha anamsikiliza kwa makini hadi pale Maharaja anapotaja kuwa kitu kilichoibwa ni Lakshmi, yani debe la takataka. Inspekta anauliza kama kulikuwa na kitu cha thamani ndani yake, lakini Maharaja anasema lilikuwa ni debe tupu tu. Kitu muhimu pekee anachokumbuka ni kwamba mmoja wa majambazi alikuwa na uvimbe mgongoni. Baada ya kusikia haya, Inspekta Varadharajan anampa Maharaja rupia 500 akanunue debe jipya. Ajabu ni kwamba Maharaja anakataa kuchukua pesa hiyo na anasisitiza kutaka debe lile lile la zamani. Hii inamfanya inspekta aamuru Maharaja atolewe nje ya kituo. Hatimaye safari hii polisi wanafanikiwa kumtoa Maharaja nje. Kutokana na ubishi wake, Inspekta Varadharajan anamuoneshea hadi bunduki. Maharaja anaondoka zake. Inspekta anawafokea askari kwa kushindwa kudili na Maharaja hapo kabla na kusababisha uharibifu. Baada ya muda mfupi, Maharaja anarudi na kumpa rupia 40,000 Inspekta Varadharajan. Hii ni kama kianzio, anaahidi kumpa rupia 500,000 endapo atampata Lakshmi. Ingawa Varadharajan anakasirika na kumpiga kofi Maharaja kwa sababu hawezi kupokea rushwa hadharani, lakini baadaye anakubali kuchukua pesa hizo. Baada ya hapo, inspekta na timu yake wanatembelea nyumba ya Maharaja kwa ajili ya uchunguzi. Wanaona ni nyumba ya kawaida sana na haina kitu chochote cha thamani kinachoonekana, lakini wanakuta ripoti yake ya benki ambayo inaonyesha huwa anaweka pesa nyingi sana. Hapa wanaona wameokota dodo. Pia wanaanza kushuku kuwa Lakshmi yawezekana si debe la kawaida, lazima lina kitu cha thamani ndani yake, ndio maana Maharaja anataka kulipata kwa udi na uvumba. Wakati huo huo, Maharaja anatazama video aliyotumiwa na mtoto wake kumsalimia na kumuuliza kama amemsafisha na kumtunza Lakshmi. Anakosa majibu na anaumia sana kwa sababu tunajua wazi Lakshmi amepotea. Selvam pamoja na mwenzake Sabari wamevamia nyumbani kwa watu. Majambazi hawa wana kawaida ya kuingia majumbani usiku kuiba pesa na vito kabla ya kutoroka. Kwa bahati mbaya, mwenye nyumba hii ambaye ni mwanamke na binti yake wameona uso wa Selvam. Hii inamaanisha kwamba atalazimika kuwaua ili wasiende kumripoti polisi. Lakini kabla ya kuwaua, Selvam anamruhusu Sabari Kumwingilia kimwili binti wa mwenye nyumba. Baada ya Sabari kumaliza hamu zake, wawili hawa wanamlipua huyu mama na binti yake kwa gesi. Bwana Selvam anaishi maisha ya pande mbili. Usiku ni mhalifu, mchana anajifanya kuwa baba wa familia anayefanya kazi kwa bidii sana. Ana mke mwenye upendo na binti mdogo aitwaye Amu ambaye ana jeraha mgongoni na Selvam huwa anapaka dawa kulipoteza. Anajaribu kumpa binti yake moja ya kitu alichochukua kwenye nyumba aliyovamia mara ya mwisho. Binti huyu anakikataa katu katu. Selvam anakitupa kwenye debe la taka ambalo limefanana kabisa na Lakshmi. Wakati huo huo, Inspekta Varadharajan amekuja na mpango wa kumtapeli Maharaja. Anaamuru watu wake pamoja na mtoa taarifa polisi aliye mtaani anaitwa Nalasivam kulisaka sokoni debe la takataka linalofanana na Lakshmi. Kwa upande mwingine pia anamwambia msaidizi wake achunguze historia ya simu za Maharaja na taarifa kuhusu familia yake yote. Wanapata mashaka baada ya kugundua kuwa Maharaja ni mtu ambaye ana siri kubwa na sasa wanataka kufahamu ukweli wote. Wakati huo huo, meneja wa karakana anafika kituo cha polisi. Lengo lake ni kufungua ripoti ya mtu aliyepotea ambaye ni Dhana. Inavyoonekana, Dhana hajulikani aliko kwa siku 3 zilizopita na alikuwa amekopa mkopo mkubwa sana. Maharaja ambaye pia yuko kituoni hapo anasikiliza kesi hiyo na anaiona picha ya Dhana. Anakuwa na wasiwasi mkubwa bila ya sababu ya wazi, na hapa tunaona kumbukumbu zake za nyuma. Kumbe siku ile alivyopata fahamu, macho yake mara moja yaliangukia kwenye kipande cha karatasi ambacho kimeanguka sakafuni. Karatasi hii ni risiti ya ukarabati wa gari kutoka kwenye karakana ya wakina Dhana. Risiti hiyo ina namba ya usajili wa gari na anwani ya mmiliki. Kwa kutumia taarifa hizi, Maharaja anafika kwenye ile baa ambayo Kaalayan alikuwa na marafiki zake. Maharaja anaongea naye na kujua kuwa kuna fundi ndio alichukua miwani na kulitumia hilo gari vibaya kabla ya kulirejesha. Maharaja anajaribu kupata maelezo zaidi juu ya huyo fundi ni nani na yuko wapi, lakini Kaalayan anamfukuza na kukataa kumpa ushirikiano. Akiwa amevunjika moyo, Maharaja anaamua kurudi nyumbani, lakini ghafla Dhana anaingia kwenye hii baa. Hapo tunarudi kwenye lile tukio kutoka awali ambapo Kaalayan alipigwa na Dhana. Maharaja analitazama tukio zima. Maharaja anagundua kwamba huyu mtu aliyeingia lazima ndio yule fundi ambaye alisemwa ni mwizi wa miwani. Hii inamaanisha kuwa Dhana ndiye aliyedondosha ile risiti sebuleni kwa Maharaja. Baada ya hapo, Maharaja anaanza kumfuatilia Dhana kwa pikipiki yake. Dhana anajua kuwa anafuatiliwa. Baada ya hapo, anaingia kwenye ghala chakavu lililotelekezwa. Maharaja naye anaingia bila ya kujua kuna genge la wahuni tayari linamsubiri. Wanamvamia na kuanza kumpa kipigo kikali sana. Wanamshika na kumdhibiti. Dhana anatokea na kusema bora angemuua Maharaja tangu alipovamia nyumbani kwake. Hili linathibitisha kweli yeye ndio alienda nyumbani kwa Maharaja. Watu wake wanataka kumuua Maharaja, lakini anawakataza na kuwaambia wamuue kwa mateso, hivyo waanze kumkata mikono.